Vyombo vya habari, lakini Watanzania wenyewe hii harusi ya Jux wameibeba kweli kweli. Yaani tumuonesha kwamba huyu ni mtu wetu na hili ni letu na haliwezi kudondoka. Ukiangalia leo kwanza kwenye red carpet ma celebrities wageni, yani kama Marekani, kila mtu kaja kwenye namna yake, lakini hayo yote yametokana na namna tunampenda ndugu yetu Jux, na watu wameamua kujitoa, watu wameingia mfukoni, wamevaa manguo yao ya gharama. Jux, watu wanakupenda sana. Mimi katika mambo ya ndoa
Make kwanza hapo.
Tucheke. Tunakuombea dua.
Inshallah, inshallah. Katika mambo ya ndoa siwezi kuwa mshauri sana kwa sababu najua kama mnavyoelewa au vipi bana? Lakini ndugu yangu mimi nitakushauri tu kwamba binadamu yeyote mnapokaa kwa pamoja kwa namna moja au nyingine lazima itatokea kugharafiana, itatokea kukwazana, ni kibinadamu inatokea. Sasa unapotokea kukwazana na mwenzako, kumbuka mazuri yenu mlioanza nayo, kumbuka moyo wenu wa kupendana, kumbuka nia yenu njema. Na kama unavyojua wanawake hawa viumbe wakati mwingine wanaweza kuwa na hasira wakaongea maneno ya kukwaza kweli kweli. Sasa mimi nakuomba ndugu yangu wavumilie, kwa sababu mimi na experience kidogo katika hilo, nishapokea maneno mengi yenye hadha na namna nimedili nayo na matokeo yake na yafahamu. Sasa nikuombe bwana harusi, uvumilivu au vipi bwana, wewe unatuhakikisha sisi wote kwenye nchi, nikuombe uvumilivu, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ndoa yenu ya heri, idumu, iwe na upendo, ikajibu. Tunasikia chini chini watu wanasema kuna mtoto tayari, na mtoto akawe kweli, akitoka awe na baraka, awe na maisha marefu. Mungu ampe hekima, upendo, talent kama wewe babake, awape nyota kama nyinyi wazazi wake, awape maendeleo, akubalike na watu kama watu wanavyokubalika hapa. Mimi sina mengi, nakushukuru sana. Asante kwa kutualika, asante kwa kutukutanisha pamoja. Leo pale tumekaa ma celebrities tofauti tofauti, raha kweli kweli. Yaani as you are speaking, jicho sio tu la Tanzania, sio tu Afrika, ulimwengu mzima jicho liko hapa, lakini imetokana na harusi ya huyu bwana. Mimi nakupongeza sana Juma Jux, na sorry, na kutegemea uwe mshauri wangu mkuu sana kwenye mambo haya ya ndoa, harusi na kila kitu.
Oh, that's amazing. Our Priscy's family, just a brief interpretation there. This is Diamond, as you all know. He's just giving Jux a few words, a few advice. But he's not married himself, but he's hoping that he might also get married sooner or later. But he's just telling Jux that he has really respected us. Diamond, we thank you so much, Diamond, for your speech. Thank you so much.
That's Diamond Platnumz.
Oh, yeah?
But again, we have Simi. You want to react on the speech? You want to say something on the speech? Yes.
All right, ladies and gentlemen, for the speech now, please join us. Welcome Simi. Simi, welcome, welcome, welcome. May we have you now?
Wherever you are, Simi.
The love is just evident. It oozes from every single content you put out. And we love you. May we have Michelle? Michelle, we're waiting for you.
She's the one, right?
Yeah, Michelle comes from a long line of